Kazi kushirikiana na wadau mbalimbali ili ni kuona namna gani watakwamuka. Kuna masuala ya asilimia 10, lakini kuna taasisi zinakuja kusaidia vifaa mbalimbali, mafunzo kwa ajili ya watu wetu. Na moja kati ya kikwazo kikubwa ambacho Mafia ilikuwa nacho, mtoto akimaliza form 4 anarudi kuvua au anaenda kupanda mnazi. Kwa hiyo kule anakutana na changamoto, wenzie wanamcheka, umefika form 4 kufanya nini? Kuhesabu nazi. Kwa hiyo utakuta sasa wanaanza kukata tamaa hata ya kwenda sekondari. Na mimi nikujulishe kwamba mwaka huu tumeshuhudia kuna wazazi ambao kwa makusudi wamewafarisha watoto wao. Na moja kati ya eneo hilo linalozungumzwa ni Chole na Juani. Ni Juani. Tulikuwa tumeazimia tukague rekodi za wale watoto tangu darasa la 3, la 4, la 5, la 6, la 7. Kama alikuwa anafanya vizuri akaja kufeli mwishoni, tunashughulikia na wazazi wao. Hilo tulikuwa tumeazimia na nafikiri mtaendelea kulizungumza ili kunusuru hii jamii. Kwa sababu nasema hapa tunapozungumzia kwamba changamoto yetu sisi ni usafiri. Usafiri ukiweza kuimarika, watakuja wageni. Wakikuta taifa hili halijaelimika, tutabaki vijakazi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema bado na advocate kwamba tusikubali haya mambo yanayoendelea huku kwenye jamii yetu. Na ndio maana tumepiga, na mimi nashukuru afisa utamaduni, nimeona meseji yako, tumepiga marufuku vigodoro na mambo ya makelele kelele huku mjini. Watoto wanaonekana usiku wanazurura, watoto wadogo kama hawana wazazi. Kweli tunaambiwa mtoto wa mwenzio siku hizi sijui vipi, lakini hapana, tusikubali jamii kila hata watoto wadogo tuwaogope. Sasa unajua, nilikuwa nasikiliza hawa vijana wa nyimbo hizi za muziki ya kisasa ambao ndani yake nyingi na maneno machafu machafu sana. Sasa nikawa najiuliza hawa BASATA hawana namna ya kuingilia, lakini vile vile nikasema hivi ni nani huwa anasikiliza hii muziki? Sasa juzi alikuwa anahojiwa kijana mmoja, bana, hebu semeni kwa nini nyinyi mnaweka maneno yasiyoeleweka? Akasema bana, muziki ya sasa hivi ni hela, na miziki yetu hii tunayotunga ina wapenzi. Wapenzi wa miziki hii ni kina mama. Umeona? Sasa utakuta ni kweli nyumbani mama anafungulia vipindi vile na mtoto wake anashangilia, ameloa, ameloa, ameloa. Haya taifa linakwenda wapi ndugu zangu? Kwa kweli ni jambo linanisikitisha, lakini naamini kama ulivyosema utafata nyayo zangu, lakini kwa kasi zaidi, lakini kwa uimara zaidi. Mimi nakuombea sana. Kipekee niwashukuru watendaji katika ofisi ya DC wakiongozwa na DAS. Kama nilivyosema, tunamtakia afya irejee mapema, lakini vile vile tunaye afisa tarafa wa Kaskazini ndugu yetu Paul Elliot Keyeu na afisa tarafa Kusini ambaye ndio anakaimu hapa kama DAS Bwana Taifa Constantine. Tuna mhasibu ndugu Ahmed Kasim Ndosi, tunaye mtunza kumbukumbu kijana mgeni Samson Kibigoti Isa, si yupo? Anaonekana huko eh? Haya, nakushukuru sana. Lakini tuna mlinzi ndugu Juma Amri Bakari na wasaidizi kwa upande wa usafi na mazingira. Kuna dada yangu pale ambaye kwa kweli yale maua, kuna miti nimepanda pale. Tafadhali sana wasio wakaacha mbuzi wakaila. Ile ni alama yangu kwamba niliwahi kupita Mafia kama DC wa 26. Mzee nimeona mshabandika pale wa 27. Ukisoma soma kuna kina Mkama walikuja, Mkama wa Chama cha Mapinduzi, sijui kama mnafahamu. Alikaa miezi mitatu na nikamkuta kule Mwalimu Nyerere, nikamwambia mzee ulikaa miezi mitatu. Ah, mmekosea, mmekosea. Ah, nimeona. Umekaa miezi mitatu. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini kipekee nimshukuru dereva mzee Mohamed Hamisi Sheha kwa kuhakikisha katika kipindi chote cha uwepo wangu hapa kisiwani Mafia kwamba ninafika kwenye majukumu yangu kwa wakati, lakini kwa usalama kabisa. Asante sana mzee wangu, nakushukuru sana. Ninafahamu nawe ni mstaafu mwenzangu, lakini hadi hapo atakapopatikana mtu sahihi wa kupokea ndipo utajiunga rasmi kwenye kundi letu la wastaafu. Sijamsahau, ila kwa makusudi nimemweka mwishoni kumshukuru sana sekretari dada Kuruthumu Mohamed Njati. Niseme wazi, umetekeleza majukumu yako kwa weledi mkubwa. Asante, asante sana. Na umekuwa ukihakikisha ofisi ya DC Inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia taratibu na maadili ya taasisi za serikali na hasa viongozi. Kwa kweli mimi namshukuru sana, amekuwa akisimamia hilo kwa weledi mkubwa sana. Nishukuru hawa katarazi wetu wanaotupa chakula. Ndio watu wameniuliza, mzee we mbona umri? Kwa kweli hawa watu ni watu wazuri, na mimi nilikuja mwembamba kabisa. Sasa nakuona hali yako ilivyo lakini na hakika ni mtu wa mazoezi, ila kwa kweli niseme mimi kuna vitu kama cholesterol nilikuwa napima kila siku kwa juu, baada ya kuhamia Mafia ilikwenda chini. Kwa hiyo nawashukuruni sana wale caterers. Kijiografia, Mafia inakabiliwa na changamoto ya usafiri. Kipekee nilishukuru Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia msaada wa vyombo vya usafiri viwili wametoa, yani TSN Songo Songo kinachotoa huduma ya kubeba abiria kati ya Mafia na Nyamisati na MV Mbono ambacho kimetusaidia sana wakati wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Jibondo. Naomba sana mnifikishe salamu kwa wale maaskari wote, wanajeshi wote ambao tulishirikiana nao, kwa kweli walifanya kazi iliyotukuka. Mwenyekiti wa halmashauri, ni kweli ilielezwa hapa, nasema bwana wewe mwenyekiti wa halmashauri ulikuwa naye karibu, ni kweli, na ni mdadisi sana. Nimekuwa nikiongea naye mambo mengi ya binafsi. Nimekuwa nikisafiri naye na ananichokonoa mambo mengi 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 ya binafsi, na mimi sikumficha, yani mengi nilikuwa nampatia. Kwa kweli mwenyekiti, nikupongeze kwa kazi nzuri, bado ni kijana, tunaona kabisa mbele yako ipo, na kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi naamini na Mheshimiwa DC kama alivyosema mwenyekiti pale, unasimama sasa katikati kuhakikisha mambo hayaendi mrama. Siku nimefika Mafia, mwenyekiti akaniambia akasema, bwana DC, wana Mafia kama unang'ang'ania jambo na wao hawalitaki, yani wakishindwa kabisa atakwambia hapa sio kwenyu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nilifika hapa nikang'ang'ana sana na masuala ya dawa kulevya, mimba za mashuleni na uhalifu ambao unafanyika kupitia vijana wetu wa bodaboda, makelele ya kwenye baa na ufunguaji holela wa vibanda umiza. Sasa hao waliodhulika nafikiri ndio wameniambia hapa sio kwenyu. Lakini nawaambia jamani, bado sasa hapa ndio mmeumia zaidi. Kilichokuja kimekuja chuma. Si mmemuona mwamba jamani? DC oye! Bwana. Ndugu zangu, tumeona jinsi tulivyoshirikiana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, na nadhani tulianza kuwa na wimbo mmoja. Unajua, tulikuwa tunasema tunayogombania ni mambo madogo. Jengo limejengwa vizuri, limeezekwa vizuri. Sasa tutaanza kubishana bishana kitasa, sijui taa imekaaje, sijui nini. Tukapeana tu miongozo na tukasema kwa taratibu zinasemaje? Tukasema 1 2 3. Kila mtu sasa akaanza kuelewa nini kinatakiwa. Ni 20% ilikuwa inatusumbua. Lakini vitu vingine msingi umekaa vizuri, kuta zimekaa vizuri, paa limekaa vizuri. Lakini sasa naamini hata ukienda kwenye miradi mipya inayojengwa, kila mtu ana, Wachina wanaita macho macho, wale wafundi wanaosaidia bila kusomea, ambaye naye anakuja kuwa fundi. Na kwenye magereji wako wengi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba tumeweza kufika mahali tukawa tuna kauli moja. Ninayo furaha kuona naiacha Mafia ikiwa inawaka taa za barabarani, na tumeongeza barabara moja ya lami. Yote hayo yakiwa ni mafanikio makubwa ndani ya miaka miwili ya serikali yetu chini ya uongozi imara wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Mkuu Hangaya. Mama Samia hoye! Ninatambua tayari mko katika kipindi cha maandalizi ya bajeti. Hapa ndio penyewe pa kubaini vipaumbele vyenu, sio vipaumbele vyenu, sio kwa utashi. Maanake hapo unaweza kukuta watu mnaenda kwenye bajeti ukaanza ushabiki. Hapana, tusifanye hivyo. Tuzingatie weledi. Watu wetu wafanye tathmini za kutosha ili yale tunayoyaandika au tunaenda kuyaomba yaendane na mahitaji halisi ya watu wetu wa Mafia. Tuna mambo mengi ya kuboresha kwenye kilimo, tuna mambo mengi ya kuboresha kwenye uvuvi na kadhalika. Aidha, nichukue fursa hii, nafasi hii kuwatakia maandalizi mema ya maadhimisho ya miaka 46 ya CCM. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niwakumbushe kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa darakani na Chama cha Mapinduzi.
ambacho ndicho chenye ilani inayotekelezwa hadi 2025. Hivyo ni lazima wote tulifahamu kwa dhati. Mwenyekiti wa chama hiki Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na ndiye rais wetu. Hivyo wakati tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na maono ya rais, wote tufahamu kuwa kuna ajenda ya uchaguzi ujao na ni lazima kujiandaa mapema. Tumemsikia mara kadhaa na hasa mara baada ya kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pale tarehe 7 Disemba 2022, alitangaza rasmi kuomba ridhaa ya kuunda timu yake ya uongozi kama sehemu ya maandalizi ya uchaguzi huo. Hivyo ni jukumu la viongozi waliopewa dhamana hiyo kumuunga mkono rais wetu kwa kutekeleza majukumu yetu ipasavyo, ikiwa ni kuhakikisha kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa ipasavyo na kero za wananchi zinatatuliwa kwa wakati. Ninawaomba ndugu zangu muendeleze ushirikiano tuliokuwa nao na ambao mmeudhihirisha leo katika hafla hii ya kuniaga na kumkaribisha DC na watendaji wengine wapya. Kama nilivyosema, kuna watendaji wapya wamekuja. Kwa kifupi niseme tu hali ni shwari. Tafadhali sana, nguvu ya DC iko katika utendaji wenu, msimuangushe. Nina uhakika hamtauangusha, kwani nimejionea binafsi kuwa tunao wachapakazi wazuri sana na wazalendo wa kweli kweli miongoni mwenu. Mmoja ya wazalendo tunao walimu. Kwa kweli walimu wanafanya kazi kubwa sana. Sijawasahau wauguzi na wengine maofisini, lakini hawa wako kwenye mazingira magumu, na kwa kweli tunashukuru kwamba wanajitoa. Kwa kweli najua mkurugenzi anapata tabu kidogo, mabarua ya kuhama na hivi na hivi, lakini tunashukuru kwamba tunaendelea kupigana. Na moja kati ya jambo ambalo labda ukiwa mkoani la kupigania ni uhaba wa watumishi Mafia. Mimi nikwambieni ukweli, mimi sio muumini wa mikataba. Mtu anapofikia umri ni vizuri uende ukafanye shughuli zingine. Hapa tuna watu na watoto hawana ajira, tuna ndugu zetu, tuna kaka zetu wamemaliza vyuo vikuu, wako wapi na nini? Leo niambie umekaa naye afu unampongeza, sema DC wetu kaongezewa nani muda, unafikiri atakutizamaje? Sasa jamani, hivi vijana twende wapi sasa kama hao ndio hao hao tu wana nani? Kwa hiyo ikitokea ni elimu. Kwenye elimu kwa kweli kidogo tuna tatizo, na hili nafikiri mtakaa mjaribu kuona ni wapi tumejikwaa ili kuboresha. Najua liko kitaifa, lakini kwa Mafia naona kama tatizo limekuwa kidogo na usugu fulani. Halafu kibaya nimekumbuka kwa sababu ananiangalia katibu wa mbunge, naibu waziri ni wa elimu. Halafu leo wilaya yake, jimbo lake linakuwa na matokeo mabaya. Haifai. Sio yote, kuna maeneo tumefanya vizuri, lakini kuna maeneo tunatakiwa tujiulize. Eneo lingine ambalo linapigiwa sio kelele, maelekezo na maelekezo mahususi ya serikali ni upande wa mazingira. Jana wakati juzi, wakati nakuja na ndege Mafia kwa mara ya mwisho nikiwa kama DC, niliona hali inavyoendelea, vipara vinazidi. Jamani, mimi niseme kweli kabisa, tujitahidi sana kutumia nishati hizi safi, nishati mbadala. Kuni na mkaa vinaiteketeza Mafia. Tuna kazi ya kukausha dagaa, tuna kazi ya kukausha mwani. Haya maeneo ni vizuri sana tukapata nguvu ama tutumie sola ama kutumia gesi. Na watu wa gesi walikuja. Kwa hiyo mimi naomba nalo liende kama ajenda. Hiki kisiwa ni kizuri mno, lakini huko tunakoelekea tunaweza tusiende kwenye hali tunayodhani tunaweza kufika. Kwa upande mwingine tumepewa taarifa nzuri juzi tukiwa mkutanoni na Kibaha na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amesema yale maombi yetu ya kupima ile master plan zile tuliomba sijui bilioni ngapi, wanasema maombi yale yamekubaliwa na tayari maelekezo yametolewa, pesa ziletwe, kisiwa kianze kupimwa. Tuache uwekezaji holela. Kwa kweli mimi nitafurahi sana siku nikija, na naamini nikija kama siji kama mtalii nakuja kama mwekezaji. Mafia wewe. Nitafurahi sana kuona ukijani umeendelea kushamili hapa Mafia. Basi nihitimishe, nimalizie kwa kutambua vikundi vya jogging, vilabu vya michezo na waandishi wa habari. Kwa kweli wamekuwa ni chachu kuu ya kuimarisha umoja na mshikamano.
Wamesaidia kuimarisha afya za wananchi, kufanya usafi, lakini pia kushiriki katika kampeni mbalimbali za kitaifa, kimkoa na kiwilaya. Naomba niwapongeze sana wenzetu hawa kwa kujitoa kwenu, hiyo ni tunu. Ndugu wapendwa, naamini nimeongea vya kutosha na lengo lilikuwa ni kuonyesha kuwa msiwe na shaka, bado niko vizuri. Ila tu nitaomba mridhie sasa kwamba inabidi nijitoe kwenye magrupu haya ya kijamii, ma WhatsApp na nini na nini, ili nijiunge kwenye makundi yanayonihusu sasa. Kwa hiyo mkiona left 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 msiseme mzee kaanza kuchanganyikiwa nini. Na hapa. Kwa hiyo na mimi naomba ridhaa yenu, mtaona hizo kidogo, lakini sijafuta majina yenu kwenye phone book yangu. Kama alivyosema mwenyekiti, napatikana muda wowote, wakati wowote, nipigie simu, tutaongea. Mimi natarajia kuondoka kesho na shughuli zangu zitakuwa Dar es Salaam na Dodoma, na kwa hivyo ninawakaribisha sana mkiwa maeneo hayo ambapo tutaweza kukumbushana machache ya Mafia na kupeana fursa zinazojitokeza. Kwa lugha yenu wa Shirazi mnaita networking, si ndio? Networking. Kwa hiyo mimi nasema karibuni sana, tutaendelea kushirikiana na mimi niseme DC karibu sana, Mafia oye! DC wetu Sumaye oye! Mwamba ameingia, karibu sana, na nasema asanteni sana kwa kusikiliza. Kwa kweli nilikuwa naishi kwa faraja kubwa sana na Mafia naipenda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Vijana wanasema nimeishiwa pozi.